Bwana akupe roho ya uweza katika kazi yako. Bwana akupe roho ya uweza.
Amen.
Mahali fulani ulifeli kwa sababu haukuwa na roho ya uweza, lakini roho ya uweza ikiingia ndani yako unaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ndio maana ukuta biashara imekufa. Yes, ni ukweli, biashara imefanya nini? Imekufa, lakini kwa sababu ulikuwa hauna roho ya nini? Ya uweza. Mahali pale pale penye biashara iliyokufa, nenda kaombe roho ya uweza leo. Mahali pale uliposhindwa, kuna project fulani hivi, muombe Bwana akupe roho ya uweza. Unaweza ukaenda kuomba jambo jipya. Nenda kafanya kama kichwani kwako haujawahi kuwa na project yoyote. Mwambie nataka unizalishie project Mungu, ninaomba unitengenezee project plan, halafu nipe power to execute, nguvu ya kuwezesha ile project. Roho ya uweza ije ndani yangu niweze kuifanya. Roho ya uweza inipe mtaji. Roho ya uweza iniinulie watu wa kufanya nao kazi. Roho ya uweza iniinulie wateja. Roho ya uweza inipe kibali. Roho ya uweza initambulishe. Nenda kajaribu kufanya hiyo kitu, utashangaa. Kuna watu ni wavivu. Usiseme we ni mvivu, omba roho ya uweza. I'm telling you, tutapata matajiri HVC endapo kama watu wataenda kuomba roho ya uweza.